Eti ujitakase. Alafu hata wanasema ujitakase. Kwani kujitakasa unaona wanafikia ni kuenda kuosha vile unaosha nguo unakuwa msafi. Eti ujitakase kwa damu ya Yesu. Iko wapi? Wahubiri, iko wapi hii kitu? Mlitoa wapi tafadhali? Tujibu. Mtatujibu baadaye. Maana tumeuliza swali. Eti wajitakase. Maandiko yanasema kwamba watakase kwa neno lako, na neno lako ndio kweli, ndio kweli. Sasa sisi tunajaribu kusema tuko watakatifu, na unapokuingia ndani ya Kristo, unapoingia katika neno, unapomwamini Kristo, umetakaswa, maana neno la Kristo ndilo linalokutakasa. Haleluya. Tumsifu Yesu. So kusema mambo na damu ya Yesu eti wewe au jitakase, eti enda ukatubu, eti unachokesha watu bure bana. Akitaka yaani unawachokesha bure. Eti na hii maandiko wanatoanga wapi? Lakini I think watatujibu. Watatujibu huko. Maana watatupata. Wahubiri wanaohubiria watu eti jitakaseni kwa damu ya Yesu, mlitoa wapi? Na hii damu ya Yesu kwani ni kama ni mahali unaenda unaichota unajimwagilia ili utakasike. Damu ya Yesu ni hii damu ni mtu. So wewe sienda uchukue Yesu mahali alafu ukuje ujimwagilie ili utakasike. Neno la Kristo ambalo ndio yeye mwenyewe Kristo ndiye anakutakasa. Haleluya. Na ndio kweli, neno la Kristo ndio kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Eti tuwatakase kwa neno lako, neno lako ndio kweli. I'm the way. Eti, yes.
Amesema uwatakase, si wajitakase.
Si wajitakase, ndio uwatakase. Yesu akutakase. Wewe kubali Yesu akutakase jameni. Hata wewe unayeambia watu wajitakase, ulitakaswa na nani? Ama wewe ulijitakasa? Maana kumaanisha hata yeye, maana anasema wajitakase, hata yeye amejitakasa. Ako na utakatifu wake. Yaani yeye ama anajaribu kuambia watu wanaweza kupata utakatifu wao ama kujitakasa wao wenyewe. Watakase, si wao wajitakase jameni. Si hata mlitoa wapi? Tumetakaswa na Kristo yeye mwenyewe kwa mapenzi yake akataka, kwa kupenda kwake, kwa neema yake akatutakasa. So unapoingia ndani ya Kristo unatakaswa, si wewe ujitakase. Haleluya. John 14:6 inasema nini? Ya kwamba I'm the way. Kama utafika utasoma. Anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Ama inasema aje? 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kwa njia ya yeye, kwa njia ya hili neno la kuamini, kupitia kuamini huku ndio utaenda kwa Baba, ndio utaingia kwa Baba. Utapoamini neno la Kristo lenye uzima, maana yeye ndio njia, uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba. Huwezi ingia ndani ya Baba, huwezi kamanishwa na Baba kama uko nje ya neno ambayo ni Kristo. Haleluya. So ili ukaweze kuingia ndani ya Baba, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya Kristo, kwa njia ya neno. Unaaminia neno, unaliamini, unalienzi. Haleluya. Si kwamba eti ufanye vitu vingine eti ili uende kwa Baba. Hii njia wanaitoa wapi kama hauko katika neno? Ukijitakasa kitu kwanza hata hujui njia. Maana ni lazima uingie ndani ya neno ambalo ndiye Kristo ili ukaweze kujua njia. Zaidi ya yote ili ukaweze kujua kweli. Unajua shida mahali ilitokea ni uvivu. In fact mtu ana take advantage ya uvivu wako. Sio ndio sababu anakudanganya. Ama anakuambia kuja, wale ambao wanataka utakaso, ni kama yeye ndiye anatakaza. Wale ambao wanataka utakaso, piga magoti, anakuwekelea mikono, receive the holiness. Ama ni anasema. Maana wewe uvivu wako unakuambia anaweza kukutakasa. Lakini ukisoma maandiko na ukae ndani ya katika neema ya Kristo akufundishe, hawezi kudanganya. So watu wamechukulia advantage ama wanamechukulia ile nafasi ya watu kuwa wavivu, wanakudanganya. Haleluya. Na maana uko hapa, tumaini langu kwamba Hautakuwa wewe si mvivu kwa njia nyingine. Haleluya. Lakini nashukuru sana. Maana Yesu mahali ametufikisha leo hii. Sioni kama mtu anaweza kukubali wewe kupotoka wewe mwenyewe. Ndio unaona tunasoma maandiko mingi ili ukaweze kusimama na hiyo andiko ya kwamba mtu asije akakubeba akakufagia kwa mambo ya kwake. Haleluya. Tumsifu Yesu. Sio neno la Kristo ndilo kweli na ndio unahitaji tunaishi kwa neno. Tunaishi kwa neno. Kama si neno hatuwezi ishi. Haleluya. So linapofika kukue na njaa ama likosekane, tutakuwa tunaishi kweli? Hataishi. Na ili tukonfirm Mathayo 4:4 inasema nini? Yesu mwenyewe anasema nini? Ili kwamba tujue kwamba kama neno litaisha ama kutakuwa na njaa na kiu ya neno, ukweli ni kwamba tutaisha. Hata unasema eti kutakuwa na njaa utakuwepo. 4:4 inasema nini?
Mathayo 4:4.
Wakati Yesu anajaribiwa anajibu nini?
Naye akajibu akasema, Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Akasema nini? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Meaning already amekataa si kwa mkate. Haleluya. Mtu hawezi ishi kwa mkate. Wakati ambapo kutakuwa na njaa ama wakati ambapo neno limefika mwisho likaisha, hatutaishi. So anasema si kwa mkate tu. Already ameondoa mkate. Hatuishi kwa mkate. Hatuishi kwa riziki ama kwa chakula ambacho tunaishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Haleluya. So wakati ambapo unasikiza neno la Mungu, hapo ndio kuna uzima. Hapo ndio utaweza kuishi kwa sababu ya neno. Haleluya. So tuishi ndani ya Kristo. Na wakati ambapo tunakaa katika neno, tuelewe kwamba hakuna siku hata moja tutapata njaa ndani ya Kristo, ama njaa ya neno la Kristo. Haleluya. Yesu alikuwa, hii ni maandiko ambayo tunahitaji kushikilia, kwamba mtu akikwambia eti itafika mwisho, unamwambia na wewe utakuwa wapi kama imefika mwisho? Akwambie eti kwa sababu ya vile mambo ilivyo, hata tunaenda hatuhubiri tena. Sasa unamuuliza basi kama hatuhubiri tumeisha. Kwa sababu gani? Hatuishi kwa tutakula nini? Muulize tutakula nini? Tutaishije? Anza kuambia oh nini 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 nini? Niambie tutaishije? Anza kuniambia nini nini? Maana imetuambia vizuri kwamba tunaishi kwa ajili ya neno. Kwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu, ndio linaweza kuifanya uishi. Mtu anafika mahali anakuambia eti kulingana na vile mambo inaenda, hii dunia vile inaenda, naona kana kwamba tutasitisha ibada. Alafu tuishi aje? Tuende wapi? Nakwambia tuende mbinguni. Mbinguni wapi? Kuwa na maswali. Hata mbinguni nakwambia hizi vitu usiendange kuweka tu kama upitia pitia. Just do revision ya kwamba ili ukuwe strong enough katika Yesu. Haleluya. Ile kwamba mtu ukisikia akizungumza kitu kama hicho, uko na opportunity ya kumsaidia, uko na nafasi ya kusaidia yule mtu. Yesu ni mtumishi. Anasema kwamba kwa sababu ya vile mambo ilivyo, naona kwamba tutasitisha ibada. Tutasimamisha ibada. Kwa ajili ya sita sita inakuja. Sasa nataka kusema kwamba inaanza upya. Ile unaita sita sita inaanza upya. Alafu aanze kuambia watu tusitishe ibada. Meaning hatakuwa tunaishi. Maana hata kama utaenda jangwani, hiyo jangwa inahitaji ukuwe na neno ili ukaishi jangwani. Huwezi, hata uko jangwani unahitaji neno. Ukiwa nyumbani unahitaji neno. Na hiyo mkusanyiko tunahitaji tukusanyike ili tupate kukaa ndani ya uzima na tukule chakula ambacho kinaweza kutupa uzima. Haleluya. Kama hiki tunakula. Si kwamba eti tumefika mwisho eti juu ya mambo ambayo yanaendelea. Tumesema hapo maandiko yanasema kwamba tusiende na vitu ambavyo zinaonekana za kuisha, za muda tu. Maana undumalamba ni ya muda. Sita sita ni ya muda. Vitu zote zinakuja ni za muda, lakini neno la Kristo linadumu. Haleluya. So usiangalie hiyo waanze kuambia watu eti tumefika mwisho, eti neno limeandimika kama maziwa ya kuku. Hiyo ni msemo wa wasomi. Unajua maziwa ya kuku si rahisi kupatikana, kama hata inakuanga sijui.
Tumsifu Yesu. I think umeelewa zaidi kwa ajili ya hii maandiko ya Amosi. Ilikuwa Amosi ndio tulikuwa tunajaribu kufafanua kwamba si letu. Haleluya. Alikuhusu wewe ambao uko mahali ama ambao unaishi leo hii. Kitabu cha Amosi ile inakuanga 8. Ukitaka usoma yote kuanzia chapter 1 ili uweze kuelewa, si ila kwako. Haleluya. Hiyo si letu sisi. Neno ambalo tumesaliwa ndani yake ni la milele, ni la umilele. Mungu ni wa umilele, neno lina umilele, umilele wake leo, jana na hata milele. Ukisikia mtu akisema mimi ndio leo, jana na milele, unajua ameujumuisha, hakuna mahali unaweza toka, hakuna kitu amebakisha. Leo ako, jana alikuwa, milele atakuwa. So neno ndio liliyekuweko, ndio lilioko sasa na ndio litakalo kuwa ama litakuweko. Haleluya. Wakati wote unaishi ndani ya neno. Tumsifu Yesu. So ili naona hiyo kitabu si cha kwako wewe ambaye umeingia ndani ya Kristo, umesaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Wewe umekuwa kiumbe kipya. Ni verses mingi siwezi kukuthibitishia, lakini kwa sababu ya muda tutasisoma tu wakati tunapitia pitia. Second Corinthians 5:17 ama ni nasema mtu akisaliwa amekuwa kiumbe kipya, akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha. So hii mambo ni ya kale basi, hata kama ilikuwa na njaa ni ya kale. Si iliisha kama kulikuwa na njaa? Iliisha. Hata kama unataka kuchukua ni ya kwako basi, wale ambao wanachukua iliisha, maana ni ya kale. Ukitaka kuichukulia vile unataka kuichukulia, maana wanaichukulia ni yao. Basi ya kale ilikuwa ya kale, imeisha. Tasema amekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Haleluya. Tusimame.